Tangu mswada huu ulipotangazwa kupelekwa bungeni kwa hati ya dharura, ukaibua mijadala katika maeneo mbalimbali. Mabadiliko katika sheria kuhusu ajali mbaya na masharti mengineyo sura ya 310 na sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu wa msingi sura ya 3 sasa yanaondoa nguvu ya mtu mmoja mmoja ama taasisi kufungua kesi dhidi ya viongozi wakuu akiwemo rais, spika na jaji mkuu kwa niaba ya raia. Hata hivyo, ili kufungua mashtaka kwa viongozi hao sharti afanye mwathirika mwenyewe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali na si rais, spika ama jaji mkuu. Bungeni, wakati wa majadiliano ya kupitisha mswada huo, uliibua mjadala mkali kati ya waliounga mabadiliko hayo na wale walioyapinga.
Na lengo ni kuwafanya mahakimu, majaji wafanye kazi zao bila wasiwasi wowote, wawe na uhuru na utulivu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mabadiliko haya hayakuja hivi hivi kwa sababu kumetokea trend kwa watu wanaojiita wanaharakati kuanza kusema tutawashtaki majaji, tutawashtaki nani, na hivyo kuanza kuwaharas. Sasa muda walionao badala ya kushughulika na kesi waanze kushughulika na kesi kuamua, waanze kushughulika na kujibu kesi. Hatupendi hilo.
Omission by the President, Vice President, Prime Minister, Speaker, Deputy Speaker or Chief Justice shall be sought or brought against the Attorney General. Ninyi mnavyoona hii ndio kuwakinga viongozi. Mbona Tanzania inaposhtakiwa anashtakiwa mwanasheria mkuu? Kwa hiyo tunakuwa tumeikinga nchi kushtakiwa.
Kwamba inapopelekwa kule wananchi wetu watabenefit vipi? Italeta madhara gani? Kama ambavyo nimesema mwanzo, Mheshimiwa Spika, sheria hazipo kwa ajili ya kuwakandamiza wananchi na sheria hazitungwi kulinda kikundi fulani cha watu wachache. Sheria lazima ziwe sio kongwa kwa wananchi. Sheria hazipaswi kuwatesa wananchi.
Nje ya bunge, muungano wa asasi huru za kiraia zinazotetea misingi ya uhuru wa demokrasia zimepaza sauti kulalamikia muswada huu na kueleza kuwa unakwenda kuathiri uwajibikaji katika utawala wa sheria.
Unajua uhuru wa social media siku hizi Shida yetu tunaona ni nini? Kwa sababu hii kinga sasa haitoki huko tu, hata kwenye hii ya katiba sasa. Kwa mfano tunaposema rais amekiuka katiba au spika amekiuka katiba au jaji mkuu amekiuka katiba au waziri mkuu, kama kipengele Pinda alisema wapigwe tu, huwezi tena kumshtaki. Kwa hiyo inaondoa dhana ya uwajibikaji. Na unapoondoa dhana ya uwajibikaji, utawala bora unakuwa haupo na katiba yenyewe inakuwa haina maana. Unaambiwa unaenda kumshtaki nini? Mwanasheria mkuu wa serikali, na wewe uwe mwathirika wa moja kwa moja. Ina maana sasa kuna mtu anajificha nyuma. Hawa watu wanapoingia madarakani wanaapa kuilinda katiba na sheria. Ina maana asipowajibika anapoivunja sheria au anapovunja katiba, nini kitatokea?
Mabadiliko haya pia yamegusa sheria ya uongozi wa mahakama kifungu cha 65, ambapo sasa afisa wa mahakama hatoshtakiwa kwa jambo lolote atakalolifanya wakati akitekeleza majukumu yake. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.